Sasa nimkaribishe makamu askofu. Yeye kwenye ziara hizi ametamba na ujumbe ambao unaitwa kutembelea miguu ya imani hata kama unasikia sauti za adui, na ni ujumbe ambao umebamba sana mioyo ya watu na imeinua kweli kweli, na kweli alikuwa anaunguruma, ameunguruma kweli kweli kila sehemu. Ujumbe yani ni ujumbe ambao Mungu alikupatia, kila mmoja amebarikiwa na huu ujumbe.
Mimi napenda tu kuwapongeza, napenda kuwapongeza kwenye maeneo mbalimbali, hata kwa ajili ameshaongea mchungaji wa nini, askofu wa jimbo hapa, kwa ajili ya kufika muda na kati kubuni vitu kutokana na nyakati.
Ndiyo,
Mapokezi yao yamekuwa ni mazuri, yamekuwa ni mazuri sana.
mazuri sana.
Kwa hiyo jimbo la Mbeya kiukweli, kupitia askofu wao tunasema mitano tena mitano tena, kwa sababu wamefanya kitu kikubwa sana.
Mm. Kabisa, amefanya kitu kikubwa sana,
Mapokezi yao, jinsi wanavyotokea, tumelala pazuri, wako bega kwa bega na sisi, hawajatuacha.
lakini pia kila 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 makanisa tulipofika ulimkuta.
Sasa ndio hicho nilikuwa naenda,
Yani tunafanya naye leo, tunamaliza naye leo. Mtazamaji, ilikuwa ni mambo ya ajabu sana.
anainuka tena,
Yani tunamaliza naye kama leo tunamaliza hivi, tunamkuta anatupokea.
alafu tunamkuta Mbeya
Yani I say, katika majimbo ambayo tumepita, huyo mtumishi wa Mungu anastahili apewe mitano tena.
kabisa. Tumeambatana naye katikati ya majimbo yake yote, na alikuwa hatusubiri sisi, anatangulia.
Kabisa. Mm.
Ujue kwamba pale ilikuwa inatumika gharama, na bila kujitoa moyo hawezi kufanya vitu kama vile.
Kabisa. Mm, mm, mm.
Watu najua alijitoa moyo kwa ajili ya kazi ya Bwana, ndio maana akafanya vitu kama vile.
Na ilifika wakati mtumishi wa Mungu ilibidi tuulizane sisi na sisi, hivi mtumishi huyu tuliteta kidogo, pesa unazitoa wapi? Kwa sababu hizi ruti ni ndefu, sio za hapa na hapa za daladala.
Kabisa.
Unatumia pesa, lakini pia tunaona kuna sisi tulikuwa tunakagua kagua kidogo, unaona kila sehemu upo. Sasa mtumishi, hela unavuna wapi? Tumeteta sana na mwandishi wa habari pale, lakini tupe siri. Karibu sana baba.
Amina. Kwa hiyo mimi kipekee napenda niwapongeze. Tulianza Tunduma, kiukweli walitupokea vizuri, mchungaji pamoja na jopo lake walitupokea vizuri, tulilala vizuri, tumekula vizuri mpaka tumetoka pale, tunamtukuza Mungu wa baba yetu.
Ndiyo. Amina.
Lakini tumetoka tumeenda Tukuyu, tumeenda kukutana na watu ambao wana upendo ndani yao, wanatokea, yani wako bize sana kufika muda na wakati kutuweka tuonekane, yani tuko kwenye mazingira mazuri, tumekula vizuri.
Amina.
Tumetoka tumekuja jimboni kwake sasa Uyole, mambo yaliendelea kuwa mazuri, chakula kizuri, pakulala pazuri.
Mm. Mazuri zaidi. Mapokezi pia mazuri.
Tumekuja huku kama ulivyoona mtumishi wa Mungu, na makanisa kiukweli yako hai, yako hai.
Mm. Yako hai sana.
Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutenda. Mimi nataka niwapongeze, waendelee kusonga mbele, yaani muendelee kusonga mbele, na jinsi mnavyolitaja jina la Baba kwenye madhabahu ndipo nguvu zinavyozidi kudhihirika, kwa sababu si hatuna Mungu wetu.
Amina. Mm.
Kumbukeni ya kwamba tunayemtumikia ni Mungu wa baba yetu.
Amina.
Endeleeni kumtaja, na kama leo kuna maneno mazuri aliyotamka Baba, kiukweli kabisa mimi nataka niwaambie mkayatimilize. Mwakani itakuwa kivumbi zaidi ya hapa.
Mm.
Amina. Barikiwe sana na wapongeza.
Amina. Tupo tena na Pastor Witness Nyarusi, mchungaji wa Tunduma mpakani huko.
Ndiyo.
Tumeona pia neema kubwa sana, tulikanyaga huko, tumeiona neema kubwa sana kwenye kanisa lako pia. Mambo yalienda vizuri sana, mapokezi yalikuwa mazuri. Mungu akubariki sana.
Amina.
Labda tu kwa kifupi unaweza kuelezea labda ziara ulizipokea, ziara za baba askofu ulizipokeaje pokeaje labda?
Amina. Mimi ninamshukuru Mungu kwamba ziara za Baba Askofu tumezipokea vizuri na ni jambo ambalo ilikuwa ni kiu na ni shauku kwa ajili ya Tunduma kuweza kumpokea baba yetu Amos Luponela. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu na pia na kanisa la Tunduma pia tunamtukuza Mungu kwa ajili ya ujio wa baba yetu Amos Luponela. Amefanyika baraka sana katikati ya kanisa la Tunduma.
Labda mafanikio ambayo baba askofu ameshapita pale Tunduma, labda mafanikio machache ambayo unaweza kuelezea tu machache tu vitu ambavyo ameacha mbegu pale.
Mbegu ambayo ameiacha pale, ninamshukuru Mungu kwa somo ambalo ameweza kufundisha. Watu wengi liliwapa mwitikio sana katikati ya maisha yao.
Na kitu kingine pia watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Baba Askofu kwa namna jinsi nilivyokuwa namuelezea.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanakuwa na kiu au na shauku ya kuweza kumuona yule mtu ambaye unakuwa unamuelezea mara nyingi kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo pia naweza nikasema kwamba mafanikio yaliyopo, hata babangu alipokuwa ameondoka bado watu wameendelea kuongea kwamba tunatamani tena Baba Askofu aweze kuja kwenye mji wa Tunduma.
Amina.